Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ndiye mwamba Yesu ni salama. Yesu ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba Yesu, ndiye mwamba Yesu ni salama. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, unapotukusanya watoto wako mahali hapa, una neno kwa ajili yetu. Unapotukusanya watoto wako mahali hapa, kuna namna unataka mapenzi yako na makusudi yako yatimizwe kwetu na katika kila eneo. Basi Mungu, leo siku yetu ya pili hii, sema nasi kwa uaminifu wako na kwa makusudi yako katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Wapendwa, tulianza jana na kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango ule wa tatu, Ufunuo mlango wa tatu mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Ufunuo 3:20 mpaka 22. Naomba nisitangulie kusoma. Ufunuo mlango wa tatu mstari wa 20 mpaka 22 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo jana niliwaambia kiliandikwa pia kwa ajili ya makanisa, wanasema makanisa saba kwenye mistari ile ya mwanzoni kuanzia mlango ule wa pili. Na kusoma Biblia yale makanisa saba yametajwa, na kwa malaika wa kanisa fulani andika, kanisa fulani andika, lakini akizungumza makanisa saba, manake kwenye namba ya Ufunuo saba ni ukamilifu. Kwa hiyo ni neno ambalo wameandikiwa kanisa zima. Bwana asifiwe. Kwa kanisa la ulimwengu wote. Na katika kitabu cha Ufunuo utagundua huu mlango wa tatu ameandikia kanisa la Sardi. Ili kanisa la Sardi limeambiwa mambo mawili au jambo moja, lakini anasema kanisa hili la Sardi lina jina la kuwa hai, jina lake la kuwa hai, lakini limekufa. Sasa kama mpaka linaandikiwa, anayesema hivi ni Yesu. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu, ameliangalia kanisa la Sardi lina jina la kuwa hai, lakini kiukweli kanisa la Sardi limekufa. Analiandikia, analiambia kwamba hili kanisa analitaka litengeneze mambo yaliyosalia ambayo yanataka kufa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Na jana nilikwambia jichunguze wewe mwenyewe, jichunguze wewe mwenyewe uone katika haya makanisa saba aliyoandikiwa, wewe unaangukia katika kanisa gani? Je, ni kanisa hili ambalo nasema lina jina la kuwa hai lakini limekufa, au hili la pili linakuhusu, kuna mambo yamesalia? Yaani anaonekana yuko hai ila amekufa, lakini ana mambo yanayotaka kufa. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana kanisa. Kuna mambo yanataka kufa. Sasa hajasema moja kwa moja ni mambo gani, lakini unaweza ukajiongezea kwako unaofikiri kwamba kuna mambo gani kwangu yanataka kufa kama kanisa. So kanisa lazima lisimame kwenye neno. Vipi kiwango chako cha kusoma neno? Kiko hai au kimesha kufa au kinataka kufa? Vipi kiwango chako cha maombi? Unaomba, lakini maadamu mnakusanyika hivi najua mnaomba. Bwana asifiwe. Vipi hayo maombi, unaendelea kuomba au una dalili za kuacha? Angalia ulikuwa unaomba kipindi gani, ulikuwa unaomba kwa staili gani, unaendelea kuomba au kuna mambo yanataka kufa? Angalia hata hali ya utakatifu, hali tu ya utakatifu. Amen. Unajua, kwa niwaambie watumishi wa Mungu, Yesu anawapenda sana watu watakatifu, anataka kanisa liwe takatifu. Anza kucheki kiwango chako cha utakatifu kipo au kina dalili dalili kina. Unajua ni ngumu sana kukaa na wana maombi kama hivi tunaomba au tukaanza kuzungumza haya mambo, lakini kumbuka Yesu yu mlangoni anarudi. Bwana asifiwe. Lazima kanisa tuanze kukumbushana, kwa sababu Yesu anakaribia kurudi, muda umesogea sana. Sasa haya mambo haya tusipokuwa tunayaongelea, yawezekana kupiga mbio kwetu kukawa bure. Kwa hiyo lazima tukumbushane sisi ambao tunakuja tunakusanyika hapa kuomba, Yesu anarudi saa yoyote, wakati wowote. Anza kujichunguza mwenyewe, kuna mambo yanataka kufa, kuna jambo limerudi nyuma. Utakatifu upo kweli wewe mwenyewe, wala usisubiri. Sasa hivi itafika hatua watu wanaweza sikuambie, lakini Roho Mtakatifu anaanza kukukumbusha, uanze kucheki wewe mwenyewe mambo gani yanataka kufa. Tunaenda pamoja kanisa? Lakini sasa leo nizungumze kabisa ndani ya mlango huu wa tatu kuanzia mstari wa 20. Naomba nichambue mambo matano kwa haraka. Jambo la kwanza tunatakiwa tufahamu kwamba Yesu yupo mlangoni, na ni muhimu kujua ya kwamba Yesu yupo mlangoni. Anasema tazama nasimama mlangoni, tazama nasimama mlangoni. Kwa jambo la kwanza ujue Yesu yuko mlangoni, amesimama mlangoni. Haleluya, haleluya. Hilo ni jambo la sasa. Sasa mlangoni, kumbuka nilisema kuna mlango na malango, yupo kwenye mlango. Kwa kila mlango unaoenda Yesu anasema naye yuko hapo amesimama mlangoni. Ukienda kwenye lango la mwezi yuko hapo amesimama kwenye hilo lango. Ukija kwenye mlango wa moyo wako yuko hapo amesimama. Yuko anabisha. Bwana asifiwe. Kujua cha kwanza, Yesu yupo mlangoni, amesimama mlangoni. Hilo ni jambo la kwanza. Na hapa ninaomba niseme vizuri tena. Kujua Yesu amesimama mlangoni, jua alafu tafakari. Tunaenda pamoja kanisa? Jua alafu tafakari kwamba Yesu yuko mlangoni. So yeye mwenyewe ndo amesema tazama nasimama mlangoni. Anza kumtafakari Yesu wa mlangoni. Tunaenda pamoja kanisa? Anza kumtafakari Yesu wa mlangoni. Ngoja niseme hivi. Siku moja rafiki yangu mmoja aliniambia anakuja nyumbani, na ilikuwa nina hamu sana kuongea naye mazungumzo fulani ya siri. Aliponiambia majira ambayo alisema anakuja, muda ambao aliniambia anakuja, yaani nimekaa sebuleni pale napoishi kuna geti liko ni kubwa kidogo kwa mbali, yani kutoka yani kule ndani kumsikia mtu akigonga unaweza usisikie. Kwa hiyo nikiwa niko pale nilitoka nje karibu mara tatu mara nne, yaani nakaa pale ndani mpaka kuna wakati kama nasikia mtu anagonga, kama namsikia yeye anagonga. Kwa hiyo natoka naenda naangalia, nasema kumbe sio yeye, hajagonga mtu. Kama mara tatu ile, kwa sababu najua. Lakini nachoshukuru Mungu, mara ya mwisho nikatoka nikaenda pale mlangoni kwenye geti. Nilipoenda kabla yeye kubisha hodi, mimi nikafungua mlango. Nilipofungua lile geti akasema, wewe kweli unaongozwa na Roho wa Mungu, imewezekanaje ukaja hivyo hata bila kugonga? Au kuna kamera? Nikamwambia hakuna, nilikuwa na shauku kwa sababu nilijua utakuja, utasimama mlangoni, utasimama kwenye ile geti. Pata shauku hiyo, Yesu yu mlangoni. Bwana asifiwe. Fikiria kwanza kumwangalia amesimama hapo. Jambo la pili, yupo hapo mlangoni, yeye anabisha, anabisha hapo mlangoni. Kwa lugha nyingine anapiga hodi hapo mlangoni. Kama anapiga hodi, Yesu anataka kuingia, amekusudia kuingia, ana kusudi la kuingia. Ngoja niseme lugha nyepesi kanisa. Yesu Kristo alishakuja duniani. Amen. Alishakuja duniani. Dada, nikusaidie peni kama ukitaka kuandika. Ukitaka kuandika tu, lakini sio lazima sana. Inawezekana peni yako ikawa inaandika, lakini ukihitaji kuandika tumia hiyo. Amen. Sio kama ina upako, lakini kama peni yako inagoma unaruhusiwa kutumia. Bwana asifiwe. Okay, Yesu alishakuja duniani, sawa? Akakaa duniani. Wenzetu miaka hiyo walimuona Yesu Kristo hapa duniani akitembea. Na sisi kanisa tunajua Yesu amesha paa. Naenda pamoja kanisa? Na tunajua kweli kiroho anakaa ndani yetu, ila anakuja tena duniani mara ya pili Kuja kulinyakua kanisa wakati umekaribia, anakuja kulinyakua kanisa. Kwa hiyo kama anakuja kulinyakua kanisa, amesimama hapo, anabisha, anataka kuingia. Bwana asifiwe. Anakusudia kurudi, anakusudia kuingia. Na kama amesimama hapo anakusudia kuingia, ni sisi tukae mkao wa kumuona Yesu anayekuja kuingia. Tunaenda pamoja kanisa? Ngoja niseme, ukisema usubiri Yesu arudi umuone mawinguni, inawezekana tukafanikiwa, maana muda si umekaribia, si ndio? Muda umekaribia sana. Yaani unaweza ukashangaa hapa hata sasa anaweza akashuka. Amen. Muda umekaribia sasa. Lakini yawezekana pia muda huo usitukute. Yawezekana akaja akakuchukua wewe binafsi ukaondoka duniani. Tunaenda pamoja kanisa? Niwaambie, kati ya vitu ambavyo Yesu asingevipenda kipindi hiki, aisee, ni kutuacha sisi. Bwana asifiwe. Kati ya vitu ambavyo Yesu asingependa wakati huu ni kukuacha wewe ambaye umekaa kwenye maombi miaka mingi, umekaa kwenye utakatifu miaka mingi, umekaa umefunga miaka mingi, alafu akuache. Iwe akija mawinguni tumlaki au akija kutuchukua hapa duniani tuende naye. Bwana asifiwe. Anabisha na anataka kuingia. Jambo la tatu, anasema haingii mpaka mtu au mpaka wewe ufanye mpango au maamuzi yafuatayo. Anasema yuko mlangoni na anabisha hodi. Sikiliza, akibisha hodi, hodi huwa inasikika. Tunaenda pamoja kanisa? Yaani hata hivi ninavyozungumza na wewe, Yesu anabisha, anasikika. Lakini Biblia inatuambia katika Ufunuo hiyo, haingii hapo mlangoni mpaka mambo mawili. Ya kwanza, usikie sauti yake. Amen. Usikie sauti yake, uisikie sauti yake. Yaani sauti yake ni ipi? Uisikie sauti ya Yesu mlangoni. Uisikie sauti ya Yesu mlangoni. Uisikie mlangoni. Kwa kama tunapoombea malango yoyote yale, lazima tuwe tunatega sikio kusikia sauti ya Yesu mlangoni. Tunaenda pamoja kanisa? Mnaweza msinielewe vizuri. Basi sema lugha nyepesi kabisa. Tumeingia au tunaingia mwezi wa 10, tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni lango la mwezi wa 10. Yesu amesimama katika hili lango, anataka aachilie sauti yake kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwenye lango la mwezi wa 10. Anataka tusikie anasema nini mwezi wa 10 mlangoni. Bwana asifiwe. Tusikie sauti yake. Na mimi niwatie moyo wapendwa, niwatie moyo, niwatie moyo sana. Yesu tuliye naye ni mzuri sana. Yesu wetu anasema. Yesu wetu ana sauti. Inawezekana umeisikia mpaka ukajua ni yeye anasema, lakini inawezekana hujajua kwamba yeye anasema. Lakini maadamu una Yesu, wapendwa, Yesu yupo. Yesu anasema, anabisha hodi na anazungumza. Narudia tena, Yesu yupo, anazungumza. Bwana asifiwe. Mimi nilianza kumshangaa wakati anasema. Unajua shida yetu kanisa, wakati mwingine hatujiamini. Changamoto yao ni moja tu, hata wewe inawezekana hujiamini, lakini Yesu anasema. Lakini anza kufanya mazoezi ya kumsikiliza, baadaye utakuja kugundua Yesu wako anasema. Tunaenda pamoja kanisa? Ukiacha ile mifano mingine ambayo tuna mifano mingi tu, nikupe mifano miwili ya kawaida kabisa. Niliwahi kufanya huduma fulani, nilihubiri mahali fulani, alafu baada ya kuhubiri kuna mtu alinipa laptop yake, ni PC, nikahubiri Uingereza kwa njia ya Zoom. Alipomaliza kuhubiri kwa njia ya Zoom, nikiwa nimekaa pale nikaanza kutafakari, huyu mtu ninamfanyia kitu gani kwa hiki alichofanya? Nilikuwa niko mkoa mwingine, vifaa vyangu vyote nimeacha Morogoro. Nikiwa nimekaa pale na tafakari, nikasikia sauti ikisema ndani yangu, muombee kwa ajili ya ardhi, nenda kwenye hiyo ardhi, kaombe kwenye hiyo ardhi. Nikatulia kwa sababu nilikuwa siamini sana, siamini sana kama wewe ambao unaweza usijiamini sana kama Yesu wako anasema. Nikasema nimwambieje? Nikamuuliza swali, una ardhi? Akaniambia sina ardhi. Kwani una ardhi? Akasema sina ardhi. Yaani niliingiza mawazo yangu nikaitafsiri ile lugha kwamba ana ardhi. Akaniambia ana ardhi. Nikasema basi nafsi yangu ishapiga kelele ndani, nishajidanganya. Amekasirika. Utaniambia mtumishi, ulikuwa na maana gani uliposema nina ardhi? Kwa nini umeniuliza? Nikaona isiwe tabu, nikamwambia nilisikia tu sauti yangu, nitoke hapa Nikaombe juu ya ardhi, ardhi na mgogoro, lakini maadamu sio wewe, basi itakuwa ni sauti yangu tu. Akaniambia ndiyo mtumishi, ardhi na mgogoro ni ardhi ya baba yangu, imenyang'anywa na mtu, kajenga mpaka nyumba hapo, kuna swimming pool ndani, kafanya vitu vingi vingi. Nikasema huyu kweli ni Yesu. Nikaondoka kwa ujasiri, nikaenda kwenye ile ardhi, Mungu akanipa cha kufanya, tukaomba. Kweli yule ndugu kesi ikaenda, amemalizana na ile kesi, ameshinda. Sasa hivi yuko anaenjoy maisha. Bwana asifiwe. Sasa Yesu huyu ndiye anayesema kwako huwa hujiamini kama mimi nilivyokuwa sijiamini. Ni vitu vya kawaida, akianza kutufundisha kusema. Tunaenda pamoja kanisa. Sasa ukiniuliza alisemaje? Akusema mimi ni Yesu ninayesema, akusema mimi nilisi tu labda ni mawazo yangu, lakini kama nasikia tu nashindwa kueleza kwako nielewe, lakini Yesu tuliye naye wapendwa yuko hai, anasema. Anza sasa kuanza kujifunza kumsikiliza, kutafakari, kwa sababu anaweza akakwambia, anasema hatujui siku wala saa, ila atakusemesha hata dalili, atahimiza ndani yako hata dalili hii, hii inarudi, hii inakuja, hii inarudi, hii inakuja, alafu utaanza kujiandaa vizuri. Bwana asifiwe. Jambo la pili, natoa tu mifano midogo midogo ya kawaida. Nikiwa kwenye kongamano juzi, tulikuwa na kongamano la maombi. Sasa hapo ni kipindi sasa kishapita, nimeshaanza kumfahamu Yesu, nimeshaanza kujua anavyosema, nishaanza kumwamini kwamba ni yeye. Unajua Yesu ni baba yetu, sisi ni watoto. Watoto wanajifunza sauti za baba yao, si ndio? Kidogo kidogo. Kwa hiyo nikiwa niko pale, mama mmoja akaingia akiwa anahitaji huduma ya maombi, amekuja na binti yake. Wakiwa wako pale nilipo, wamesogea madhabahuni, wakaanza kunieleza. Yule binti ameeleza kwake, yule mama, wakati yule mama aliposogelea tu madhabahu, kuna madhabahu pale ofisini, aliposogelea tu madhabahu hivi, alipoanza tu kueleza, aliposema mtumishi, na mimi na jambo langu, nikasikia sauti ndani yangu ikisema hivi, iliongea neno la Kiingereza, ni kama vile kwamba ni unproved, si ndio? Iliongea kwamba unproved, yaani limekuja tu neno unproved. Kwa hiyo mimi nikamwambia tu mama, unproved. Hajaeleza chochote tu, unproved. Sasa kama nimuulize binti yake, unajua Kiingereza? Akasema ndio. Nikamwambia tutafsirie basi maana ya unproved. Maana inaweza Kiingereza kaa kimekaa, inaweza kijanyooka. Kwa yule mama akaanza kunieleza, mtumishi nisikilize sana. Nikamwambia sio kukusikiliza, nimesikia nilipogusa madhabahu, nimesikia tu unproved. Ndio jibu lako. Akaniambia, je, mchungaji, nilienda hospitali nikapimwa na madaktari, mkono wangu ulikuwa na shida, kama unakosa nguvu, kuna uvimbe, sijui vitu gani. Sasa Mkristo akwambia hivyo, unabidi utege sikio umsikilize. Haya, nikamsikiliza. Baadaye akasema, lakini nilipoenda tena hospitali kupima tena, wakaniambia kile ambacho walikiona sio. Kwa hiyo mchungaji akikuthibitishwa. Nikarudia tena nikamwambia mama, unproved. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Ninajaribu tu kukuonyesha Mungu anaweza akakuletea lugha, yani lugha yoyote, anaweza kukuletea jambo lolote. Na tutaka kusema Yesu anasema. Hata hapa tulipo anasema. Hata kitendo cha nyinyi kuandaa maombi ya namna hii ni kwa sababu alisema. Isipokuwa inawezekana usijue yeye amesema. Mimi nachotaka sasa tuanze kujifunza Yesu tuliye naye, kumsikia, kumsikiliza, kumuelewa. Wewe binafsi msikie, msikilize, muelewe. Hata alete lugha ya namna gani, msikie, msikilize, muelewe. Labda niwape mfano wa mwisho. Hujawahi kuona mhubiri anahubiri kwenye mkutano wa Injili? Anahubiri, anahubiri, afu akimaliza anasema kuna mtu mkono wako wa kushoto una shida. Kuna mtu una shida kwenye kitovu. Hivi ninavyoongea hicho kitovu unasikia kuna joto kali sana. Unafikiri anakurupuka? Kuna namna alishaanza kujifunza Yesu wake anavyosema akiwa kwenye huduma. Anajifunza kidogo kidogo, alafu baadaye ndo anapata ujasiri kama kina Mwakasege na wengineo wanasema kuna hiki na hiki, wewe uvimbe unaondoka. Yule hajakurupuka, amejifunza sauti ya Mungu kidogo kidogo, baadaye anaamua kuuambia ulimwengu. Wakati Mungu anasema na mimi neno hili. Sasa hivi anasema kabisa kuna njaa inakuja. Si unajua alizungumza kuna njaa inakuja. Unapata wapi ujasiri wa kuiambia dunia kuna njaa inakuja? Watu wanaweza kusubiria hiyo njaa isipotokea kuona nabii wa uongo. Lakini anasema na vitu vinatokea. Jifunze, tujifunze sisi waombaji kumsikia Yesu wetu kidogo kidogo.
Baadaye tutatoka na ujasiri wa kuambia dunia, kuambia ulimwengu, Mungu anasema kuna hiki na hiki na hiki na hiki, kidogo kidogo. Bwana asifiwe. Mwaka fulani niliitwa kuhubiri mkutano wa Injili kijijini, ilikuwa kipindi kile Mashariki na Pwani, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo lilikuwa linaitwa Maneromango, sasa hivi linaitwa Kusini Magharibi. Nikaenda kuhubiri mkutano huo wa Injili katika jimbo la sasa inaitwa Kusini Magharibi. Nikiwa nahubiri pale juu, nimehubiri nikaanza kusikia kitu fulani ndani yangu, alafu mimi nikaa nalazimisha kuhubiri. Yaani nasikia lakini nalazimisha kuhubiri, maneno yanakata. Nikiwa niko pale sasa nikasema isiwe tabu, ngoja niseme tu kwa sauti. Ila nikatumia hekima, sababu nilikuwa siamini, nikatumia tu hekima, nikasema kuna mtu umekuja hapa na nini, mpaka nikatishia, usinifuate nikitoka hapa, usinifuate nikitoka hapa, ili jambo kama hakutoka mtu, nikwambie. Nilishuka pale nimeumia vibaya mno, kama sisemi tena, sizungumzi tena. Kumbe yule mtu alikuwa ni wa imani fulani ambayo pale hakupenda sana kujichanganya. Uweze amini, pamoja na mkwala wote alinifuata ofisini, mchungaji, yule mtu ni mimi. Yaani hivi ninavyosema nimetoroka nyumbani nimekuja hapa, lile jambo ni la kwangu. Unajua akili iliyonijia nyingine nini? Yaani wewe ni kukamate kiasi gani? Kama niwaambia tu rudisheni mkutano, ni sifa za kibinadamu, rudisheni mkutano. Ndio maana kuna baadhi ya watumishi wanaweza wakapata ishara kwenye mikono yao, ishara kwenye miili yao. Anaweza akawa mtu yuko Kigoma anaumwa sikio, lakini yeye anaweza akaanza sikia sikio linamuuma yeye. Na nielewa kanisa, kumbe sikio linamuuma mtu wa Kigoma. Anaweza akasikia mkono unakosa nguvu wa kwake, kumbe kuna mtu mkono umekosa nguvu. Anaweza akasogea madhabahuni namna hii, ghafla amani ikakata ndani yake, asikie amani kabisa, kumbe kuna watu waliokaa nao hawana amani. Akishajifunza namna hiyo, anaanza kuwaita watu, kuna mtu huna amani kabisa, sogea mbele ni kuombee. Unaweza kajuaje? Amejifunza Yesu wake anavyosema. Okay, nimesema hivi, Yesu anasimama mlangoni anabisha, mtu akisikia sauti yake. Pointi ya kwanza, jifunze tena kusikia sauti yake. Hakikisha wapendwa, dunia leo, dunia hii ina sauti nyingi. Kwenye mitandao ya kijamii sauti tunazisikia, tunataka na sisi tumsikie Yesu wetu katika kipindi hiki akisema. Katika hili Yesu anasemaje? Katika hiki Yesu, mtahangaika, watu wataisema serikali, watasema wanasiasa, watalisema kanisa. Yesu anasemaje? Ukishajua Yesu anasemaje, unaweza kuishi kwa kile Yesu alichokusemesha. Jambo la nne la kutafakari ni kwamba anachosema Yesu, matokeo ya sisi kuisikia sauti yake na kufungua, anasema ataingia kwetu. Jambo la pili, atakula pamoja na sisi. Ataingia kwetu. Tukisikia sauti yake tukafungua mlango, ataingia kwetu, alafu atakula pamoja na sisi. Sasa sikiliza, mimi nilitafakari mbali zaidi, mbali zaidi, mbali zaidi. Ni mara chache sana watu wanakula kimya kimya. Sijui nyinyi familia yenu. Mungu atusaidie, Bwana asifiwe. Sijui nyinyi familia yenu, au ngoja niseme hivi, nimekuja hapa namwambia Mwinjilisti Nyange twenzetu pale tukale chakula. Sidhani kama tutakula kimya kimya. Inawezekana kuna habari au mazungumzo usingezungumza Mwinjilisti Nyange hapa, au nisingezungumza na Mwinjilisti Jason hapa, tusingeongea, lakini kwenye chakula. Okay, ngoja niseme hivi, hujaona watu mpaka leo wanasema tunaandaa chakula, alafu mtu anaenda kuongelea mambo yake pale. Ngoja andaa mpaka chakula cha hisani, anaandaa chakula, wakifika pale wanazungumza ya kwao. Kama Yesu anasema atakula pamoja na sisi, tukisikia sauti yake tukamfungulia mlango, atakuwa anatueleza mambo mengine mengi zaidi. Amen. Jambo la mwisho, yeye ashindaye ataketi pamoja na Yesu katika kiti chake cha enzi. Ashindaye. Sasa kama ashindaye, kesho nitazungumza hili neno kama Mungu akinipa kibali, hili neno ashindaye. Kwa nini aseme yeye ashindaye atapewa kuketi katika kiti cha enzi?
Twende mbele za uso wa Mungu na tuombe.
Yeye ashindaye.
Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru Bwana.
Ashindaye nini? Nani huyu ashindaye? Lakini atapewa kuketi katika kiti cha enzi.
Yesu unasimama mlangoni, mlango wa Tanzania.
Na Yesu anasema nitampa kuketi katika kiti changu cha enzi kama mimi nilivyoshinda nikaketi katika kiti cha enzi cha Baba yangu.
Yesu unasimama mlangoni, mlango wa dunia hii. Yesu unasimama mlangoni, unasimama unabisha, unasimama unabisha, unasimama unabisha.
Kwa hiyo ni kiti cha Mungu cha enzi Ni kiti cha Yesu cha enzi kinakuja kufanyika kiti chetu pia.
Unabisha e Bwana Yesu, unataka kurudi, unakaribia kurudi, unakaribia kulinyakua kanisa.
Tunakaa pamoja naye alipo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakaa hapo.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaomba e Bwana, tunaomba e Bwana, chochote lolote lisituzuie kuingia uzima wa milele.
Bwana asifiwe. Naomba tusimame.
Tuna mambo mengi ya kuomba. Tungeomba uponyaji, tungeomba utajiri, tungeomba kujulikana, tungeomba kuinuliwa, lakini e Mungu, tunachoomba leo e Bwana, tuombi letu la leo ni siku yoyote utakayotuchukua hapa duniani tuingie uzima wa milele. Rabo shanda raba saka riko rama shanda ropo shanda raba koria. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kutoka kwako ni uzima wa milele e Bwana, tunaomba kutoka kwako ni uzima wa milele e Bwana. Ile siku utakayokuja kulichukua kanisa, na mimi mchungaji Elia Nesi Simba niwepo. Ile siku utakapokuja kulichukua kanisa e Bwana, mama huyu anayeomba hapa awepo, baba huyu anayeomba hapa awepo, kijana huyu anayeomba hapa awepo, huyu ambaye anatufuatilia kwa njia ya mtandao awepo. E Mungu, siku yoyote utakaporudi kutuchukua duniani, tutakapoondoka katika mwili wa damu na nyama, e Yesu, tuje kufurahia uzima wa milele utakapokuja. E Bwana, kwa ajili ya baba yangu Ernest Simba, naye auone uzima wa milele, na mama yangu Lea Mbisa auone huo uzima wa milele, na mke wangu Mark Godfrey Shekadodo auone huo uzima wa milele, na mwanangu Enoko auone huo uzima wa milele, na mwanangu Joshua auone huo uzima wa milele. E Mungu, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ninaomba kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya kaka zangu, kwa ajili ya dada zangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya wale ninaowahubiria kila mahali. Ninaomba, wengine wamenifuatilia kwa njia ya television, wengine wamenifuatilia kwa njia ya radio, wengine wamenifuatilia kwa njia ya YouTube, kwa mahali popote. Yesu, watu hawa wasiukose uzima wa milele. Mungu, tusiwe watu ambao tumebiri mashuleni. Yesu, kumbuka shule za sekondari nilizopita au shule za msingi, wakumbuke waliosema ndio kwako Yesu. Yesu wangu, wafuate hao Yesu, wafuate na hao, wakujue tena, wakurudie tena, uisha wokovu wao, uisha Bwana, uisha Bwana, uisha Bwana Yesu. Ramamamamamamama rikorobobobobobobo shatamanda rabababa rikontarababakoria mantariandaraba ropokosaka. Ndiyo Bwana, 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 ndiyo Bwana. Yesu akumbuke, Yesu akumbuke. Umesema ajaye kwako hautamtupa nje kamwe, hautamtupa nje hata moja. Yesu, hawa watu umepewa, hawa watu umepewa, umepewa, umekabidhiwa, nimekabidhiwa kwako Yesu. Yesu, hautanitupa nje, hautatupa nje ndugu zangu, hautatupa nje rafiki zangu, hautalitupa nje kanisa. Wasikie habari ya uzima wa milele. Yesu, tupe hiyo neema. Yesu, tupe hiyo neema. Yesu, tutie nguvu. Yesu, tutie nguvu. Yesu, tuwezeshe. Yesu, tuwezeshe. Yesu, tuwezeshe. Peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi. Baba huyu hawezi peke yake, mama huyu hawezi peke yake, hawezi peke yake, hawezi peke yake. Rapo shanda rabo shaka yanda raba ropo yanda rama yanto rama shanda ripo yanda raba riko tara shanda. Yesu, tuwapo katika vyombo vya usafiri, tuwaeleze watu habari zako Yesu Kristo, tuwaeleze watu habari zako Yesu Kristo. Tuwako barabarani, tuwako maeneo yetu ya kazi. E Mungu, tuseme Yesu ni Bwana, wakujue Yesu, wakujue Bwana, wakujue Yesu, wakujue Bwana. Karamashanda ropo korianda, ndani ya makanisa, ndani ya makanisa, ndani ya makanisa, ndani ya makanisa, ndani ya nyumba za ibada, ndani ya nyumba za ibada, ndani ya nyumba za ibada. Yesu tuwezeshe, wawezeshe, tuwezeshe, wawezeshe. Riko ramashanda yes ribo shakarabakoria rimandarabashakarabakoria rikantarabakoria. Pata nafasi, nenda mbele za uso wa Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa hiki ambacho amesema na sisi. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Maombi yetu si bure. Kuna watu tutaanza kuona wakibadilika, tutaanza kuona watu wakipiga hatua, tutaanza kuona watu wakitubu. Mshukuru Mungu kabisa, maana ndio tunaahirisha sasa. Pata nafasi ya kumshukuru Mungu aliye hai. Mungu tunakushukuru, neno hili ni jema kwetu. Yesu tunakushukuru, neno hili ni jema kwetu. Yesu tunakushukuru.
Sauti ni njema kwetu, tumeifurahia leo, tumefurahia jioni ya leo. Tunakushukuru Yesu, umeamua kutujibu maombi yetu, umeamua kutupa agenda hii muhimu, umeamua kutupatia agenda hii muhimu. Ni agenda ambayo yawezekana tusingeiomba, lakini Mungu umetupatia watoto wako. Ni kweli tuna mahitaji mengi, ungetuambia nafasi ya kuomba tungeyaomba, lakini umetupa agenda hii. Tunakushukuru Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Wewe unayajua majira, wewe unayajua majira, wewe unazijua nyakati. Tunakushukuru e Bwana, angalau tumeombea leo, angalau tumeomba hivi, angalau tumeombea wadogo zetu, angalau tumeombea kaka zetu, angalau tumeombea wake zetu, angalau wameombea waume zao, angalau tumeomba e Bwana, tumeomba. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Asante kwa kile ambacho umefanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.